Narok mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo. Narok mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, mwizi ya mashamba ya Masai. Harambee! Kasongo ni mwizi, si mwizi? Nani ameiba? Huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale holding ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Pale Masai Mara ameshikana na governor, wameimba shamba 4,000 acres, si ndio?
Tunasema hatutakubali vijana kuuawa, wale ambao wameshikwa juzi, wameshikwa kila mahali. Usiseme ati mtu anasema kule, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Wangapi wanasema mlikuwa na maandamano hapa Narok?
Vile naona Kasongo akiendelea, anataka kuharibu nchi ndivyo aweze kudeclare state of emergency. Ameona ya kwamba Kasongo ameona siku zake ziko karibu kuisha. Anatuma wahuni kuchoma police stations, anawachoma kuharibu mali ya serikali, kisha anasema ni wafuasi wetu wanafanya ile. Sisi ajue ya kwamba hatutamruhusu kamwe kukeuka katiba ya Kenya na kupeleka hii nchi kwa state of emergency. Taruhusu Kasongo kutaabisha Gachagua? Harambee! Tumwambie tukiwa hapa Narok, ukigusa Gachagua umegusa Kenya mzima. Tumwambie kwa sauti moja ya kwamba akigusa kiongozi wa upinzani yeyote na akigusa Gachagua, haitakuwa one term, itakuwa no term.
Nani ameharibu mambo ya elimu ya university? Nani ameua vijana? Vijana wakipanga maandamano, nani anapanga goons? Ati anaitwa nani?
Murkomen lazima aende nyumbani, lazima aende nyumbani. Hakuna vile mtu anasema ya kwamba raia wapigwe risasi na aendelee kukaa katika ofisi ya umma.
Mimi nimesikia William Ruto akisema eti kuna watu wanataka kutumia Gen Z eti waweze kuangusha serikali yake. Wamesema eti there's an attempted coup, kwa hivyo lazima vijana Gen Z washikwe. Leo kutoka Narok tunataka tuambie Bwana William Ruto, hatuna haja ku overturn or to overthrow your government. Sisi tumekubali Ruto akuwe na one, one.